Mbele zako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Umetuona uzao wa kiume na namna ambavyo shetani ana vita na sisi uzao wa kiume. Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, maana umesema dhambi ndiyo inayotumaliza. Ee Yesu, ninatubu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha nilipotenda dhambi. Uzao wangu wa kiume ambao umetenda dhambi, ee Bwana, ninasimama mbele zako nikisema ya kwamba tumefanya dhambi, tumefanya maovu, uturehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute maovu yetu na makosa yetu na uovu wetu. Ee Yesu, tunarejea mbele zako kama uzao wa kiume. Bwana Yesu, ninajua ya kwamba liko kusudi uliloliweka ndani ya uzao wa kiume ambao ni hekalu lako, na ndiyo maana ulimpigania Musa, Bwana Yesu, asiangamizwe, ukampigania Yesu, Bwana Yesu, asiangamizwe. Ee Yesu, tuko mbele zako. Vita hii imekuwa kubwa, hasa nyakati hizi zilizojaa uovu na uchafu wa kila aina. Bwana Yesu, uturehemu, utusamehe kwa damu yako, ututakase kwa damu yako, ututakase, utusafishe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Miaka ambayo shetani amepanga ya kuishi uzao wa kiume, leo hii tunasimama kwa niaba ya uzao wa kiume wote duniani, tukiwa mahali hapa Nyabulogoya, kwa damu ya Yesu na mbele ya madhabahu yako Bwana Yesu, tunakusihi ingilia kati juu ya vita hii kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, juu ya vita ya mauti iliyosimama juu ya uzao wa kiume, juu ya vita ya mauti juu ya uchumi wa kiume, juu ya vita ya ndoa katika uzao wa kiume. Ee Yesu, uturehemu, utusamehe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliyeshinda hiyo vita, Yesu Kristo, simama upande wetu, utushindie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninainuka na roho za kurithi za mauti zilizoandaliwa juu yangu na uzao wa kiume kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunasimama na damu ya Yesu, tunaondoa uhalali, umiliki aliyoupata shetani kwa sadaka.
Kwa uaminifu wako mahali hapa. E Mungu, wakibebwa na wanaume wengine Tanzania nzima, e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, simama pamoja nao, e Bwana. Yesu Kristo, wewe ni mwanaume, tena umesema ni mwanaume wa wanaume. E Bwana, wategemeze hao wanaume wafike hatima ya maisha yao, e Bwana, juu ya kusudi ambalo ulilolipanga ndani yao kabla hawajazaliwa na juu ya baraka kama kichwa cha familia, e Bwana, ulivyosema wewe ni kichwa cha kanisa. E Mungu, ikawe hivyo, heshima ya mwanaume ukairejeshe mahali pake na wakabidhi mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Na ndoa zilizovunjika, e Bwana, ukazirejeshe kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Sikia kilio cha mama yule, sikia kilio cha baba yule, kwa jina la Yesu. Usimwache wala usimpungukie katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu wa urejesho. Ni katika jina lako na wakabidhi wanaume hawa mikononi mwako kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Amen. Mungu abariki sana. Amen. Naamini amani ya Kristo iko ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanasikia amani ndani yao? Bwana ametenda. Na kama Bwana hapo mbele za Bwana, sadaka hiyo ikaendelee kunena mbele za Mungu, maana maisha yaendelee. Weka kikapu hapo, taachilia sadaka hapo. Amen. Bwana.